Yaani naposema maandiko yakifunuliwa katika kweli ya Mungu, katika Injili, ya nafasi yake kubwa sana. Lakini pia iko nafasi ya maombi na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Iko nafasi kubwa sana ya maombi pamoja na Roho Mtakatifu. Hili nalo lina nafasi yake kubwa, na haya yote yanategemeana. Bwana asifiwe sana. Ukisoma maandiko peke yake, unasoma maandiko, unaweza ukajikuta umelisha kichwa. Umelisha kichwa, yani una knowledge kubwa lakini isiyo na uhai, isiyo na application, isiyo katika practical. Una ufahamu mpana hata kama ni mzuri, lakini wa akili, lakini sio nguvu. Lakini utambue kwamba Mungu ni roho, Mungu ni roho. Lakini vivyo hivyo unaweza ukajikuta huko kwenye maombi, kama hauko katika kweli, ukawa katika maombi, ukawa muombaji. Hakuna watu wa hatari kama waombaji ambao hawako katika kweli ya Mungu. Maana changamoto ya uombaji ni kwamba uombaji unakufungulia, unafungua nafasi ya kuingia rohoni, kuingia katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho ni mpana, sio tu ule ulio mzuri. Yaani kuna ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa roho wa nuru. Kwa hiyo kama ungekutana na watu waliochanganyikiwa, ni watu ambao wana bidii katika maombi na kufunga, lakini hawako katika kweli. Huwa kuna kuchanganya, tena kuchanganya kuliko kukubwa sana. Yaani ni hatari sana sana sana, sio kidogo. Kawa na bidii katika maombi na katika kufunga, lakini hauko katika kweli, ni hatari sana. Maana yake ni kwamba unaweza ukakutana na chochote, unaweza ukakutana na elimu yoyote, unaweza kukutana na mazingira ya aina yoyote na mafunuo ya ajabu ajabu. Watu wana mafunuo ya ajabu ajabu na elimu za ajabu ajabu ambazo wanazipata kwa sababu ya kuingia katika ulimwengu wa roho bila kuijua kweli ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu mkubwa. Mambo haya yote yako katika balance, yako katika uwiano sambamba, si ndio? Huku nimesimama katika kweli, huku niko katika maombi na kufunga, si ndio? Kwa sababu hata kama nikisema ninasimama kwenye kweli, lakini sina muda wa maombi, sina muda wa kufunga, ninakuwa mtu mkavu tu wa kawaida wa akili, lakini si mtu ambaye nimejengwa katika nguvu, katika dalili za roho na nguvu. Bwana asifiwe sana. Neno linanifungulia mwanya, linanifungulia mlango, linanifungua ufahamu, kutambua mahali nilipo, kutambua mimi ni nani katika Bwana, kutambua moyo wa Mungu kwa ajili yangu, kutambua kusudi la Mungu. Maombi yananipa nafasi sasa ya kuingia pale nilipotambua, si ndio? Ya kuingia katika roho. Amen. Sasa ya kutoka katika ulimwengu huu au katika mazingira haya. Nimesema sisi Mungu ni roho, si ndio? Lakini sisi mwanadamu ni roho of course, lakini ana mwili, ana nafsi, ana mwili. Huu mwili huu wakati mwingine una nafasi kubwa sana ya kukamata mambo, yani ya kunizuia nisiweze kutembea katika roho. Bwana asifiwe sana. Sasa ninaomba kwanza tuangalie Biblia ili tupate kuendelea.
Naomba tuangalie kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 mpaka mstari wa 16 mpaka 20. Anasema hivi. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Haya. Furahini siku zote. Furahini siku zote. Bila shaka anayeambiwa furahi, kuna sababu ya kufurahi kwa ajili ya wema wa Bwana, furaha ya Bwana, neema ya Bwana, wokovu wa Bwana, uhuru tulionao katika Bwana, upendo tuliopendwa. Haleluya. Kwa hiyo anasema furahini katika Bwana, furahini siku zote. Bwana asifiwe sana. Ombeni bila kukoma. Sikiliza hilo neno, ombeni bila kukoma. Yaani maanake ombeni sana, tena mfululizo. Ombeni bila kukoma. Yaani maanake ni kuomba bila kukoma, maanake ni sana, halafu haina kukatiza. Bwana asifiwe sana. Shukuruni kwa kila jambo, mambo hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Amesema furahini, ombeni, anasema maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Anaendelea kusema msimzimishe roho, msitweze unabii. Msimzimishe roho. Anayeongea hapa ni Paulo. Ni Paulo. Amen. Ni mtu aliyenena kwa upana kuhusu Agano Jipya. Ni mtu aliyenena kwa upana kuhusu uhuru tulio nao katika Kristo. Ni mtu aliyenena kwa upana kuhusu ukombozi tulioupata katika Yesu. Kwa hiyo haina maana kwamba uhuru wangu unanifanya nisiwe na bidii katika mambo haya ya msingi, kwa sababu Bwana asifiwe sana, yaani nina uhuru katika Kristo, nimependwa katika Kristo, nimesamehewa katika Kristo. Haleluya! Lakini msamaha huo, upendo huo na uhuru huo, kwanza unanipa kufurahi katika yeye, lakini sasa unanipa bidii, unipe bidii ya kufanya haya ambayo anasema ni mapenzi ya Mungu kwenu. Haleluya! Ombeni pasipo kukoma. Ninaongea hili jambo kwa sababu ninaamini hapo mbele kidogo tutakuwa na maombi. Tutakuwa na maombi ya muda mrefu kidogo. Tujikite, tumwombe Mungu, na tutakuwa pia nafasi zaidi ya kumkaribisha Roho Mtakatifu, ya kuruhusu Roho Mtakatifu. Kuruhusu ni sisi, unajua si kwamba yuko sehemu gani, ni sisi tunaruhusu. Huu mwili huwa ndio kiambaza, ndio ukuta huwa unazuia kukamata mambo ya rohoni. Kwa hiyo unapokuwa na nafasi ya maombi na kufunga, haleluya, ulimwengu wa roho unazidi kuwa halisi zaidi. Amen. Ulimwengu wa roho unazidi kuwa halisi zaidi, na ndio maana hapa ameunganisha na kutomzimisha roho. Kutomzimisha roho. Mtu ambaye ana muda na Mungu pia huwa ana nafasi kubwa ya kutembea katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Huwa ana nafasi kubwa sana ya kutembea katika nguvu za Mungu. Na hasa mtu huyu aliyeitambua kweli. Amen. Umeitambua kweli ya Mungu, umetambua uhalisia wa Yesu ni nani. Maana ni wewe ni tofauti. Unajua kuna mtu hana uhakika na Mungu, sio? Hana uhakika na msamaha wake, hana uhakika na mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yake. Ni kazi, si ndio? Kupata ushirika na Roho ni kazi.
Labda anatafuta kibali, anatafuta kukubalika. Lakini najua sitafuti kukubalika. Natafuta ushirika. Natafuta kuwa na yeye. Hiyo ni tofauti, eh? Bwana asifiwe sana. Sitafuti kibali, natafuta ushirika. Amen. Natafuta kuwa naye, natafuta fellowship. Mara nyingi anasema ushirika na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi, si ndio? Ukae nasi. Kwa hiyo nina nafasi kubwa kubwa sana ya kuingia rohoni na kutembea katika roho na kutembea katika nguvu za Mungu. Paulo anasema mahali fulani, nilipokuja kwenu sikuja kwa maneno makavu, si ndio, ya akili yenye kushawishi akili za watu au hekima za kibinadamu, lakini kwa dalili za roho na za nguvu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa dalili za roho na za nguvu. Maana yake ni kusema huwezi kutembea katika nguvu, huwezi ukatembea katika roho isipokuwa pia uwe na muda na maombi. Na ndio maana hata wanafunzi wa Yesu, Roho Mtakatifu alishuka si tu kwa sababu hakushuka wakiwa sokoni, wakiwa hotelini, wakiwa bichi. Alishuka wakiwa katika maombi. Amen. Hakushuka wakiwa karamuni, wakiwa kwenye ushirika wakila ubwabwa. Hayo yote yana nafasi yake, sio mabaya, lakini kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo alishuka wakiwa katika maombi, wakiwa kwenye chumba cha juu wakimwomba Mungu. Biblia inasema ghafla uvumi kama uvumi wa upepo, kama upepo ukaipiga ile nyumba, alafu kukatokea kama ndimi za moto juu yao, wakajazwa wote Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Walikuwa katika maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wowote waliodumu katika maombi hawakuwa wepesi, hawakuwa wepesi hivi, walikuwa na nguvu, walikuwa na nguvu. Amen. Walikuwa na nguvu. Wakati mwingine watu wanaweza wasijue mengi, hawajui mambo mengi, wanajua mambo machache, lakini wana nguvu, nguvu za Mungu. Amen. Na kuleta mabadiliko makubwa makubwa sana. Ogopa mtu ambaye anatembea katika nguvu. Na kanisa la Mungu linahitaji nguvu, linahitaji kutembea katika roho. Na ndio maana tunahitaji maombi, tunahitaji kuomba, tunahitaji kufunga. Ndugu yangu, ubarikiwe sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ili kupata mafundisho haya, karibu katika huduma ya Manifest. Dar es Salaam, tuko Mwenge, eneo la Mataa. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi. Njoo ujengwe na ukue kiroho na kuishi maisha ya ushindi ndani ya Yesu Kristo. Unaweza pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na YouTube katika jina la Goodluck Nyerembe. Lakini njia nzuri pia zaidi ya kutupata ni kwa njia ya WhatsApp. Tunaweza kuwa tunakutumia mfululizo wa mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp. Naam, tuma jina lako kamili na namba yako ya WhatsApp kwenda katika namba 0689 790 564. Mtu wa Mungu, kwa nini usitume, usiforward mafundisho haya kwa ndugu na rafiki zako? Utakuwa umefanya kazi ya Mungu na Mungu akubariki.